Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu zangu, leo nakupeni faida moja, faida ambayo ukiitumia insha Allah, kama una mwanao ambaye ni mtoto mdogo anayesumbua na kifua kikali sana, tafuta vitu vitatu, msagie, mpondee, changanya na asali, mpe anywe. Hicho kifua, kama ana mafua, ana kifua kikali, insha Allah kitakuwa ni chenye kupona. Dawa yenyewe ni chache sana. Jambo la kwanza, tafuta kitunguu saumu, hicho cha kwanza, dawa lishe hiyo. Na dawa ya pili, tafuta karafuu tunda, hiyo ni ya pili hiyo, nadhani mnaelewa vizuri hapo. Na dawa ya tatu, tafuta tangawizi, sawa. Then baada ya kupata tangawizi, changanya na asali vijiko viwili, hivi vingine chua kidogo kidogo tu, ponda ponda kwa pamoja, changanya na asali. Then baada ya kuchanganya na asali, tumia katika mtindo wa kumpa awe anakunywa. Lakini pia inapendeza zaidi muda mwingine tumia katika mtindo wa kuchukua hii dawa then ichemshe, sawa, imix pamoja. Kama hapo unaipika hivi, kuchemsha sana utie maji, unaweza utie maji kidogo au usitie maji, lakini kwa kama vile unaipika pika fulani, alafu mpe anywe. Insha Allah hicho kifua kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa ni chenye kuondoka. Hiyo ni sadaka kwako. Asante sana, usisahau kusubscribe hapo. Asante.